Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia na kutuwezesha kufikisha katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, siku ambayo wengi tulitaraji tuifikie siku hii, lakini kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwetu hawakuweza kuifika siku hii, na sisi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na kutufikisha katika siku hii, basi ni jukumu letu la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni jukumu letu la kuzidisha dua, kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwanzo mwema na mwisho mwema. Ndugu zangu, napenda kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tushikamane sana kuyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na tujitahidini sana kuyaacha yale ambayo kwamba ametukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatueleza katika maneno yake matukufu kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia wale ambao kwamba asrafu ala anfusihim, wamefanya madhambi ama wamekata tamaa kutokana na yale ambayo kwamba wameyafanya kwa ajili ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kwenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaambiwa la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa ajili ya rahma za Allah. Ndugu zangu, yeyote yule ambaye kwamba ameenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akifanya maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya kuacha kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuacha kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusikate tamaa katika hilo, turudi kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu ili aweze kutusamehe kwa yale ambayo kwamba tumeyafanya na aweze kutuweka katika sehemu iliyokuwa nzuri. Mtunzi wa kitabu anatuambia kwamba wa'lam, tambua, rahimakallah, akurehemu Allah, annahu, kwamba mambo yalivyo, yanbaghi lilabdi, inatakikana kwa mja, antashabahu shafaqatun abadan ma sahiba dunya, aambatanishe hofu yake katika maisha yake yote ambayo kwamba muda bado yuko katika hii dunia, asikate tamaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba akaona kwamba yale madhambi aliyofanya hayawezi kusameheka, hali ya kuwa bado ana nafasi ya kutaka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aambatanishe hofu yake na matarajio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu huenda akamsamehe, Mwenyezi Mungu huenda akafutia yale madhambi ambayo kwamba ameyafanya, lakini akitaka toba ya kisawasawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio toba kwamba leo nataka istighfari, Lile lile ambalo kwamba umelitakia istighfari leo, kesho unarudia tena kulifanya. Leo umefanya hiki, kesho unataka istighfari Allah, kesho kutwa tena unarudia kile kile. Ndugu zangu Waislamu, si katika hali kama hiyo. Kwa hiyo liannahu, kwamba mambo yalivyo, la yadri ala ma yamutu wa bima yuhtam lahu, mwanadamu hajui kwamba ni jambo gani ambalo kwamba litakalomsababisha yakafa katika ulimwengu, atakufa kwa nini, atakufa kwa maradhi gani, atakufa kwa lipi. Mwanadamu hakuna anayejua. Ndugu zangu, tuko hapa, hakuna ambaye kwamba anajua yeye atakufa na nini. Atakufa kwa kupigwa, atakufa kwa kugongwa, atakufa ndani ya maji, ama atakufa sehemu gani? Hakuna anayejua, na wala hakuna mwanadamu yote ambaye kwamba anayejua mwisho wake utakuwa ni upi. Hakuna mwanadamu yote. Sifa hizo ni za kwake mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayejua kwamba fulani atakufa siku fulani, fulani atakufa mahala fulani, fulani atakufa na jambo fulani, fulani hivi na hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa sisi hatujui kwamba kifo chetu kitapatikana wapi, kifo chetu tutakufa kwa ajili ya nini, basi ndugu zangu, kwa yale tuliofanya tusikate tamaa kwamba kuona nimeshafanya madhambi sana, Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatukataza kwa hilo, la taqnat min rahmatillah, tusikate tamaa kwa ajili ya rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tujue kwamba kila ambacho kwamba tunakifanya ni cha kheri, kila ambalo kazi tukifanya kwa ajili ya kheri, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kheri. Kwa hiyo unapofanya madhambi kisha ukaona hapa nilipofikia nitake istighfari kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi muda ambao umetaka istighfari ya dhati, Mwenyezi Mungu anaweza akakusamehe istighfari yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaangalia ni jinsi gani unaitaka istighfari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi mas'alatun adhimatun, haya mas'ala ya kutokukata tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ni jambo kubwa kwa mwanadamu, ni jambo ambalo kila mmoja wetu lazima katika maisha yake awe nalo, la kuwa na hofu na kukata tamaa. Lakini jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza tusiwe hivyo. Anasema anna almu'mina yajma'u baina al-khawfi war-raja, kwamba hakika mu'min huwa siku zote maisha yake yote anakusanya kati ya hofu na matarajio. Kila mmoja anataraji kwamba labda baada ya miaka 10 nataka niwe tajiri, baada ya miaka kadhaa nataka nipate hiki, baada ya miaka kadhaa niwe hivi, baada ya miaka kadhaa maisha yangu yawe hivi. Ndiyo mwanadamu anavyoishi kati ya hofu na matarajio. Lakini sasa sisi tusikate tamaa kwa ajili ya kutaraji kwamba tumefanya madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu hawezi kutusamehe. Mwenyezi Mungu hilo anatukataza. Kwa hiyo tunapokusanya hofu zetu, tukusanye na yale matarajio pia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe kwamba atatulipa malipo yaliyo mazuri. Fayasiru fi amalihi baina alkhawfi warajai, basi mwanadamu ama mu'min wa kweli aendelee kufanya matendo yake kati ya hofu na kutaraji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atalipwa malipo yaliyokuwa mazuri. Hivi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikate tamaa kwa ajili ya yale tunayofanya. Tukithirisheni sana kuwa na matarajio mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika yale madhambi ambayo kwamba tunayofanya, basi tumwombeni Mwenyezi Mungu kwamba tumeshataka istighfari, kwamba tuwe na matarajio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maje ameshatusamehe. Fala yakhafu al-faqr, basi tusiwe na hofu tu moja kwa moja, yaqnatu min rahmatillah, tukakata tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikate tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hiyo ndio hali na ndio maelekezo tunaelekezwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukakata tamaa kuona kwamba mimi nimemdhulumu fulani, sijui niliiba kitu fulani, nilifanya jambo fulani hivi na lile na lile, Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe.
Ndugu zangu, tunaambiwa hilo halifai na Mwenyezi Mungu anatukataza, anatuambia kwamba tusikate tamaa. Hakika tusikate tamaa, hakika watu wenye kukata tamaa ila qaumul kafirun, isipokuwa wale watu wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale wameshajikatia tamaa kabisa kwamba hawatakutana na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja wameshajikatia tamaa. Lakini ukiwa ni mu'min, una swali kwa ajili ya Allah, unataka istighfari kwa ajili ya Allah, unataraji malipo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikate tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirisheni sana dua, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu atuweke katika sehemu iliyokuwa salama, na Mwenyezi Mungu katika yale ambayo kwamba yanasababisha tukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tukawa na wasiwasi kati ya ibada zetu na kati ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, jambo la kukata tamaa kwa ajili ya maasi tunayofanya ni jambo ambalo kwamba halifai. Jambo hilo linapelekea mwanadamu katika njia ambayo kwamba sio sahihi, linampelekea katika matarajio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki, kama katika aya ambayo kwamba tulikuwa tumetanguliza, tulikuwa tumesema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kwamba enyi waja ambao kwamba mmefanya madhambi katika nafsi zenu kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tujichunguze katika maisha yetu, ni wangapi ambao kwamba katika kutafuta pesa hawakati tamaa, katika kutafuta mali hawakati tamaa pale wanapozikosa, lakini ni wangapi ambao kwamba wamekata tamaa katika madhambi wanayofanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wakajiwekea kwamba wameona, mimi tayari ni mtu wa motoni. Ni wangapi miongoni mwetu? Wengi tupo katika maisha kama hayo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, kama vile ambavyo hatukati tamaa kuyatafuta maisha ya kidunia, kwamba ipo siku na mimi nitakuwa na nyumba nzuri, ipo siku nitakuwa na gari nzuri, ipo siku nitakuwa sehemu nzuri, ipo siku na mimi nitakuwa na cheo fulani, nitakuwa na nafasi fulani. Ndio hivyo hivyo katika kuzitafuta rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tunatakiwa tusikate tamaa pale tulipoteleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuitafute ni jinsi gani tutaacha pale ili tuifuate misingi ya Mwenyezi Mungu na misingi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuwa katika sehemu ambayo ameridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze kuwa sehemu ambayo kwamba ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe katika hali kama hiyo, tusikate tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusiwe na hofu ya kuzidi yuqnatu min rahmatillah, kwamba mpaka ikafikia mwanadamu akakata tamaa kwamba akaona, mimi basi tena katukana haya madhambi Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe mimi. Maana katika maisha yetu wako wengi, ukimuuliza mara ngapi kuswali, anakuambia, mimi tokea nizaliwe mimi toka zamani kunywa pombe, mimi ni mzinifu, mimi mchawi, hata nikiswali Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe. Wako miongoni mwetu wako katika hali kama hiyo, na wako wanasema kauli kama hizo. Mtu kile unapozidi kumuhusia, bwana, fanya ibada, ipo siku Mwenyezi Mungu atakuongoza katika njia iliyokuwa nzuri. Asema asingeongozwa Firauni bwana, je niongozwe mimi? Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo miongoni mwetu tupo katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni nafsi zenu na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini sana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituweke katika hali kama hiyo, na wala tusiwe katika hali kama hiyo ya kukata tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaona kwamba yale madhambi tunayofanya basi tena tumeshafeli, kwamba basi tena hatuwezi kufikia malengo ya Mwenyezi Mungu, wala hatuwezi kufikia makusudio ambayo kwamba ametuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe katika hali kama hiyo. Kwa sababu gani? Hatuwezi kujua kwamba mwisho wetu ni upi.
Tutakufa na kipi? Wapi tunapata umauti? Na mwisho wetu ni upi ambao kwamba utatusababisha hivyo, ili tukakutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ya kuhusiana ni mengi ambayo kwamba tunatakiwa tukumbushane. Sio kwamba haya tunayosema watu hatuyajui, wengi tunayajua, isipokuwa ni kukumbushana kwa ajili ya Allah, kukumbushana kwa ajili ya kufuata misingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile tuliambiwa kwamba tukikutana katika siku ya Ijumaa kama hii, apatikane mmoja wetu awe anahusia watu wengine, lakini sio kweli kwamba wote tunaohusia kwamba hawayajui ya masala. Huenda kuna wengine wanajua zaidi kuliko sisi tunaokuwa tumesimama mbele zao. Kwa hiyo kikubwa ni kuombeni pamoja na kuiomba nafsi yangu, tutakeni radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakeni istighfari kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakeni kuishi maisha ambayo kwamba ametufundisha Mwenyezi Mungu, na tuishi maisha ambayo kwamba ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio tutaweza kufika katika sehemu iliyokuwa salama, na tutafika katika sehemu ambayo kwamba ni yenye amani, na tutafika sehemu ambayo kwamba ameridhia Mwenyezi Mungu, na sehemu ambayo kwamba alikuwa ameridhia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja aichunguze nafsi yake, ni lipi alilofanya kwa ajili ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu akawa amekata tamaa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na amekata tamaa kwa ajili ya rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi akishaona hili kweli nimelifanya, kama akawa amekata tamaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atenge muda wa kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu, atenge muda wa kurudia ile jambo kwamba hatolirudia tena kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili leo na kesho atakapoondoka ende akakae sehemu salama ambayo kwamba yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo kwamba haitofaa mali wala watoto, isipokuwa yule ambaye kwamba umeenda moyo wake uko salama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sehemu haikimbiliki, haina tajiri, haina maskini, haina kiongozi wa aina yoyote yule, yoyote yule mwenye ufalme lazima sehemu hiyo ataifika. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kuogopewa. Ndugu zangu, vyovyote uwapo, kumbuka ipo siku hii ardhi utafukiwa. Vyovyote, nafasi yoyote utakayokuwa nayo, vyovyote utakavyokuwa, lakini kumbuka ipo siku utapelekwa peke yako katika hii ardhi, na vyote unavyovipenda utaviacha. Unapenda nyumba yako nzuri utaiacha, unapenda gari lako zuri utaliacha, una pesa zako umezikusanya benki utaziacha, una wake zako wazuri utawaacha, una watoto wako wazuri utaacha, una yule ambaye kwamba unampenda mshauri wako na hivyo hivyo mpaka tunavyoendelea utaviacha. Lakini kikubwa kitakachokusaidia wewe ni kule kuwa salama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumtaka Mwenyezi Mungu akuweke katika sehemu iliyokuwa nzuri, sehemu ambayo ndio sehemu walioandaliwa mitume wetu, na ndio sehemu ambayo kwamba wameandaliwa wale waumini, sehemu ambayo kwamba wameandaliwa watu wema wenye kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na wenye kufuata mafundisho ya kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, muda umeshafika huu wa kutoa khutba. Kwa hiyo tunaomba inshallah hizi haya mapepo mapepo tuyazibe kwa ajili tumsikilize khatibu, isije kafikia muda ambao kwamba khatibu amepanda basi tukakata shingo za watu, haifai. Tubu alaina ya Maulana innaka tawwabur rahim birahmatika fadlika rahman rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.